Kwa majina naitwa Baraka Joseph Miogo, ni mkazi wa kijiji cha Laikala.
Mimi akapita. Mulungu
Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni kakaangu ambaye amezaliwa na baba mkubwa, tumezaliwa na kiume wote.
ado wana hapa katikati sindumia uwezo wa hivi akaza na kuboresha hali ya bailibili yangu, lakini una upendo mkubwa.
Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa ya msiba huu, nilipatwa na masikitiko makubwa sana.
Yaani mimi karani mdogo leo nifika paka kwako niche kwenda mawele wewe ndugu yangu nadhani ni mwananchi kukuona kuliko kwamba niwe message tume naja nene mwananchi nize nikuona agomba ni boda boda, lakini namshukuru Mungu maendeleo.
Maana juzi nilienda kwake nikipeleka matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye kata ya Sagara. Nikaongea naye mambo mengi pale nyumbani kwake. Akasema, mdogo wangu, tuko pamoja. Shika hii hela ya mafuta utaweka kwenye pikipiki mafuta kurudi nyumbani.
Babu huyu tumefanya naye miaka 11
Kwa kweli nilipopatwa na taarifa hii nimejisikia masikitiko makubwa sana.
diwani kata ya kabisa
Hatuna namna. Mungu amempenda zaidi.
miaka 11
Kwa hiyo mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
ni ndugu na kweli sana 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 sana.
Tunasema ndugu yetu apumzike kwa amani.
Mlimpitisha katika kura za maoni. Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake katika uongozi wake ambao kama angefanikiwa kuwepo? Mlikuwa na matarajio gani makubwa kwake?
Kwanza alishatuletea habari ya kujenga kituo cha afya kwenye kijiji chetu cha Laikala A. Tulishakuwa na taarifa hiyo, kwa hiyo tulikuwa na malengo tulivyompitisha kituo kile kitajengwa kwa 100%. Ndio.
Asante.